Bariki. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kuomba tuweze kuinuka, tuweze kuomba ili tusome neno la Mungu na tuweze kuendelea. Tutaomba. Mungu wetu mwenye uweza na nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, tunataka kutoa shukrani zetu, tunataka kuenzi jina lako Bwana na kutoa heshima ambayo inakustahili Bwana. Mungu wetu, asante kwa vile unatuongoza katika hii safari ya kurudi mbinguni mahali tulitoka. Ninaomba ya kwamba uzidi kuwa na hatamu katika maisha ya kila mmoja wetu, na utusaidie Bwana tuweze kujifahamu, tuangalie neno, kwa sababu neno ni kioo, tuweze kujiona Bwana, na mahali ambapo tuna upungufu Bwana tuweze kutambua ili tukuombe msaada. Saidia kila mmoja wetu kadri ya vile ambavyo anahitaji msaada. Tuna changamoto za kiroho, tunaomba msaada wako. Tunahitaji kuinuliwa juu zaidi Bwana, kuelekea kimo cha Yesu Kristo. Ninaomba utufinyange kama upendavyo. Naomba pia Bwana uangalie wale wote ambao wako na shida za mwilini, uweze kuguza mwili wa kila mmoja, uweze kuondoa maradhi. Tunataka kuweka mambo yote mikononi mwako. Vuvia neno lako Bwana liweze kusema na mioyo yetu na kukutana na mahitaji yaliyo ndani ya maisha yetu. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Marko 4, Marko mlango wa 4, tungetaka kusoma hapo. Marko 4 tuanzie mstari wa 35. Marko 4 tuanzie 35 tuende mpaka mwisho wa huo mlango. Inasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, huyo ni Bwana Yesu, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Bwana bariki neno, tuweze kuketi. Ningependa kuongea na kusema hivi, mwaminio ana wajibu katika kuimarika kwake. Ana wajibu katika kuimarika kwake. Ingawa tunajua Mungu ndiye msaidizi wetu, yeye ndiye msaada wetu, na ni yeye anatujalia kukomaa tuweze kuwa kama kimo cha Yesu Kristo. Kwa vile Zekaria anasema si kwa uwezo na si kwa nguvu, ila ni kwa Roho wa Mungu. Na ndio sababu Mungu ametuma ujumbe siku ya leo. Ametuma ujumbe na Mungu anatutia upako wa Roho Mtakatifu, na Mungu ameinua huduma, ameinua ofisi tano za huduma, na hiyo ni kwa minajili ya kukamilisha watoto wa Mungu. Kila ndugu na kila dada aweze kuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Ni kusema kila kitu ambacho tunahitaji ili tuweze kukamilika, Mungu amekiachilia miongoni mwetu. Ametukirimia kila kitu ambacho tunahitaji tuweze kukamilika. Ingawa nataka kusema ya kwamba kuna jukumu ama kuna wajibu wa mwaminio katika kuimarika kwake, kwa sababu tunaweza kuona mara nyingi wakati Mungu analeta mpango wake mbele yetu na tunaona mapenzi ya Mungu ni yapi, lakini mara nyingi unaona watu wanasinzia ama watu wanakwama tu Wanajua ya kwamba wanatakiwa kwenda kwa ile hatua nyingine, lakini wanakwama. Ndio sababu unaona wakati wana wa Israeli waliingia kule katika nchi ya ahadi na wakaanza kufanya vita kwa sababu ya kumiliki nchi ya ahadi, ilifika mahali na Yoshua akawaambia, na saa hiyo wamepigana vita vingi sana, wameteka sehemu kubwa ya nchi, lakini akawaambia sehemu kubwa sana imesalia ya nchi bado ambayo hatujateka. Kwa hivyo tufanye hima, tuendelee kupigana kuitwaa nchi yote, tuendelee kupigana tuitwae nchi yote, kwa sababu kuna sehemu kubwa sana iliyosalia bado. Na ni kawaida ya Mungu wakati ambapo watu wanakaa mahali sana na wanakosa kuendelea, ni kawaida ya Mungu kuja kuwa ili waende hiyo hatua nyingine, wachukue hatua waende hiyo hatua nyingine. Mungu anasukuma watu, na ndio sababu nasema tuna wajibu, na Mungu akiona ya kwamba umelala ama huelewi kile kinaendelea, basi Mungu atakulazimisha kuingia katika jambo lingine. Atakulazimisha kufanya kitu ambacho unatakiwa kufanya, lakini umesinzia, umekwama mahali. Kwa hivyo Mungu atalazimika kuchukua hatua. Tunaweza kuona mtu kama hata Lot, wakati ambapo malaika anamwambia aweze kutoka kule Sodoma, yeye alianza kukaa pale. Lot analega pale na hatoki pale, na Mungu anataka kuleta moto kwa sababu hukumu ya Sodoma imewadia. Na wakati ilionekana Lot haelewi sana jambo hili, ikabidi malaika wale waweze kumtoa na familia yake, akatolewa kwa nguvu ili Mungu aweze kuleta hukumu mahali pale. Kwa hivyo Mungu ameleta neno, na hilo neno linakuonesha ramani, ni roadmap, na unaweza kuona mapenzi ya Mungu, na tunatakiwa kila wakati kutamani hatua iliyo mbele. Ndio maana maandiko yanasema omba na utapata. Unaona? Tafuta na utapata, omba na utapewa. Lakini mara nyingi tunakaa hivi, hatuchukui hatua yoyote, na inabidi Mungu anafanya jambo, wakati mwingine linaweza kutumiza kidogo ili uweze kwenda katika hiyo hatua nyingine. Mungu anafanya hivyo. Tunaweza kuona baadhi ya watu hapa, tunaweza kuona mtu kama Yakobo. Yakobo alienda akadanganya ndugu yake na akadhani ya kwamba sasa vile amepata haki ya mzaliwa mambo yote yamekuwa sawa, na akaenda kwa mjomba wake akakaa miaka 20, lakini siku moja Mungu akamwambia rudi nyumbani. Na wakati anarudi nyumbani akapatwa na hofu nyingi sana. Kwa sasa anajua anakuja kukutana ndugu yake, na alidanganya ndugu yake akachukua haki ya mzaliwa. Na si hivyo tu, akasikia kwamba Esau ameimarika sana, ana mali nyingi sana na ana jeshi la watu 400. Na akaanza kutetemeka sana, na ni mtu ambaye alikuwa amepokea ile haki ya mzaliwa. Na alijaribu kila mbinu. Wakati anasikia kwamba anaenda kukutana na Esau, akajaribu mbinu nyingi, lakini hakuna mbinu ambayo iliondoa hofu na uoga ambao ulikuwa ndani yake. Kwa sababu mpaka upate kile Mungu anakusudia kwa ajili ya maisha yako, huwezi kuridhika na huwezi kuwa na ushindi, na kama kuna uoga, ule uoga hauwezi kuondoka. Ni lazima ukutane na kile kitu ambacho Mungu amekusudia maisha yako. Alijaribu mambo mengi. Kajaribu kutoa mifugo, kapata ya kwamba Esau hana haja kwa sababu yeye ana mifugo zaidi, ni tajiri zaidi. Mbinu haikufanya kazi. Kaanza kupanga familia yake, wakaenda mbele yake na huo ni uchoyo wa hali ya juu sana. Yeye anajiweka nyuma na familia wanawekwa pale mbele, wanakuwa kama bafa ya kwamba wao ndio kizuizi baina yake na Esau. Ni uchoyo wa hali ya juu sana, kwa sababu nabii anasema wakati unatembea na Mungu katika maisha yako, anasema ya kwamba ukiwa ni mtu aliye na familia, anasema Mungu anakuja na mamoja, familia yako inakuja na mambili, na wewe unakuja na matatu. Lakini sasa yeye alikuwa amejiweka pale mbele, familia anaweka kule nyuma, na ndio sababu anaweka pale mbele karibu na hatari, na anakaa kule nyuma kwa sababu ya uchoyo. Unaweza kuona ingawa alikuwa na ile haki ya mzaliwa, ile asili ya kwanza aliyozaliwa nayo haikuwa imeondolewa. Asili ya kudanganya, asili ya kilimwengu, asili ya uchoyo Penda ilikuwa ingali ndani ya maisha yake. Na wakati ambapo alifanya mambo haya yote na hakuna jambo lilifanikiwa na ule uoga haukumuondoka, sasa akapatwa na hali ya dharura ya kutafuta Mungu, na ni Mungu aliachilia mambo yafike mpaka hapo. Mungu aliachilia ajaribu kila mbinu na kila mbinu ishindikane, ili sasa atafute Mungu, si aanze mbinu zake sasa, atafute Mungu, na akitafuta Mungu kile ambacho alikuwa anahitaji Mungu aweze kumkirimia. Ni Mungu aliachilia hiyo hali kwa sababu wangali wanaendelea na safari, na kila wakati anakaribia Esau, na amejaribu mbinu kadhaa wakati anajua anakaribia kukutana na Esau, na kila mbinu ikafeli. Hakuna mbinu ambayo ilifanikiwa. Sasa ikawa ni hali ya dharura, aanze kutafuta Mungu, na hivyo ndivyo Mungu alikuwa anataka huyu atafute Mungu. Na wakati alienda kichakani sasa akiwa peke yake, hakuna mwingine pale, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Wakati aling'ang'ana na yule malaika, tunajua kile ambacho kilifanyika ni kwamba mwishowe alibarikiwa, ile asili ya ulimwengu ikaondolewa katika maisha yake, ikaondolewa katika maisha yake, na sasa ule uoga ukamuondoka. Zile mbinu ambazo alikuwa anajaribu kutoa mifugo, kuweka familia yake mbele, wakati ambapo zilikosa kufanya kazi, na sasa amekuja amekutana na yule malaika, na baada ya kung'ang'ana na yule malaika, asili yake imebadilishwa na hofu imeondolewa. Sasa kutoka hapo hakuwa na uoga tena, kwa sababu lazima Mungu afanye kitu katika maisha yako kiweze kukuridhisha, kiweze kukuimarisha, kiweze kukudhibitisha. Na Mungu akiona unachelewa kutafuta kile ambacho amesema ni cha hiyo hatua, basi kuna jambo atafanya akulazimishe uingie hiyo hatua nyingine. Ndio sababu nasema tuna wajibu, tuna wajibu katika kuimarika kwetu. Japo Mungu ameleta ujumbe, japo yuko hapa kama malaika wa Bwana, ingawa Mungu ameinua ofisi tano kwa ajili ya huduma, na hayo yote yameleta kwa sababu ya kutukamilisha tuweze kuwa na kimo cha Kristo, lakini mwaminio ana wajibu katika kuimarika kwake. Ana wajibu. You cannot just be idle. Huwezi kukaa tu na useme ya kwamba Mungu atafanya kila kitu. Ameshafanya yale anatakiwa kufanya, lakini sisi lazima tuchukue hatua ya imani kwa ajili ya kila hatua. Na ndio sababu nabii alikuwa anasema, Mungu amenipatia mvuto wa kwanza, kipawa katika mkono, amenipa mvuto wa pili, yaani ishara ya Mesia ya kuona siri za mioyo ya watu. Na anasema sasa kuna jambo lingine liko juu zaidi, na tunajua hilo ni kunena neno, mvuto wa tatu. Na nabii anasema ikiwa nitafanya kazi vizuri katika ule mvuto wa tatu, lazima niachane na hili la pili. Hili la pili ambalo lilikuwa ni maono na upambanuzi. Anasema nisipoachana na hili jambo siwezi kutumia lile. Kwa hivyo lazima achukue hiyo hatua. Lazima achukue hiyo hatua. Na unaona Mungu huwa anakemea watu wakati mwingine wakati wamezubaa na ameshaleta msaada. Ukisoma ule ujumbe unaitwa Kwa Nini Unalia Nena, kuna jumbe mbili zinaitwa hivyo. Sasa ule wa mwaka 63, nabii wakati anahubiri ule ujumbe ni kama yeye anakemewa. Kwa sababu unasikia akisema ujumbe, katika ujumbe ni Mungu anaongea, anasema nimekuja, tumepigwa picha na wewe, nimeonyesha mambo haya yote na bado unalia. Vile Musa alikuwa anafanya katika bahari ya Shamu, analia na Mungu amemuonesha miujiza mingi sana. Badala ya kuchukua fimbo yake na inyoshe juu ya maji na njia ipatikane kwa ajili ya wana wa Israeli. Nabii naye alifika mahali kama hapo, hata akafa moyo, kasema kama hawa watu hawataki ujumbe na wakae. Unaona, Mungu akamwambia sasa umekuwa kama Musa, umefika mahali sasa huna huruma na watu. Mungu wakati mwingine huwa anakemea mtu kwa sababu ya kitu ambacho unatakiwa kufanya, na Mungu ameandaa kila kitu ili uweze kuingia katika hiyo hatua nyingine. Ameleta ule uwezo wa kukupeleka mbele na bado unasalia katika sehemu ile ile. Kuna mahali tena Israeli wakiwa jangwani walikawia sana mpaka Mungu akaja akitumia Musa akasema, mmekaa sana katika huu mlima, inukeni sasa na muelekee kaskazini. Kwa sababu walikuwa wamezunguka pale sana muda mrefu, wakasahau ya kwamba wangali katika safari ya kwenda katika nchi ya ahadi. Unaweza kuona Yakobo wakati aligeuzwa hakuwa na uoga na alikuwa na ujasiri, na akaenda akakutana na Esau bila kuwa na uoga, kwa sababu Mungu alimwachilia afike mahali mambo yake yote yale yalikuwa anategemea yakakosa kufanya kazi, ili aingie katika hali ya dharura. Angalia wale wenye ukoma wanne ambao walikuwa kule Samaria, Israel, wakati ambapo kulikuwa na njaa sana. Najua mkoma hakuwa anakaa pamoja na wale wengine, alikuwa anatengwa, anakaa mahali kando. Na hao watu wanne wenye ukoma wakiwa pale na njaa, kasema tukikaa hapa bado tutakufa na njaa. Na kule kuna watu wa Syria, kuna jeshi la Syria wako ng'ambo ile, wameweka kambi yao pale kwa sababu ya vita na wana wa Israeli. Ni heri twende tuanguke mikononi mwao, aidha tupate msaada, ama kama ni kutuua basi na watuue, shida yetu ikome mara moja. Mungu ndiye alifanya hawa watu waweze kuwa na mzigo, wasikae tu mahali pale, lakini waweze kuwa na mzigo, waende wakatafuta msaada. Na kwa sababu Mungu huwa anafanya miujiza, wakati walichukua hiyo hatua wakaanza kutembea, Mungu akafanya zile nyayo zao na kutembea kwao, wakati kunafika masikioni mwa wale watu wa Syria, wakasikia kwamba haya ni mamilioni ya majeshi, Israeli wamekodisha mataifa mengine ili wafanye vita nasi. Kwa hivyo wakatoroka haraka sana, hata hawakuwa na wakati wa kubeba vitu vyao, na kulikuwa na njaa kubwa sana kule Samaria. Basi wakaacha unga na kila kitu wakaenda zao. Na hawa watu wakakuta ya kwamba nyara ni nyingi sana. Basi wakaanza kuchukua ule msaada, lakini wakasema lazima tuambie wale wengine katika nchi ya Israeli. Sasa hawa watu wakati walipata ule mzigo na wakachukua hii hatua, ni wao waliweza kuwasaidia wale wengine wa Israeli. Israeli wakapata nafuu, na ulikuwa ni wakati wa njaa ambao ulikuwa ni kali sana, kwa sababu Mungu alifanya waweze kuwa na mzigo na hawakusimama pale, lakini wakachukua hatua ya kuelekea kwenye kambi ya adui, wasijue kile ambacho kitafanyika, lakini Mungu aliwatumia kuweza kuleta msaada kwa Israeli. Mungu anataka watu wachukue hatua. Akikuonesha njia ndiyo hii, anataka watu wachukue hatua, na akiona unazubaa atakulazimisha. Atakulazimisha uchukue hatua. Unaona? Angalia mtu kama Esther. Esther tunajua ya kwamba alichukua mahali pa Vashti. Na Vashti tumewahi kusema wakati uliopita, wakati ambapo mfalme alitengeneza karamu, badala ya huyu aje katika hiyo karamu kwa sababu ni mke wake, alitengeneza karamu yake sambamba na hii, akakataa ile ya mfalme. Ni Laodikia. Laodikia walimkataa Yesu Kristo. Tunajua mwanamke ni kanisa, na huyu Vashti akiwa mwanamke ni mfano wa kanisa ambalo limekataa sauti ya mfalme. Ni Laodikia. Laodikia ukisoma Ufunuo 3:20 walimkataa Yesu Kristo. Na baada ya kumkataa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba sasa anawatema kutoka kwenye kinywa chake, na ndipo sasa bikira akatafutwa achukue mahali pa Vashti. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya siku ya leo, anaita biharusi. Hata nabii anasema biharusi bikira, virgin bride, anasema hivyo kwa sababu anaitwa bikira kwa sababu hana kanuni ya imani isipokuwa neno la Bwana Yesu Kristo. Na wakati ambapo aliingia pale pamoja na wengine wakaanza kuandaliwa ili baada ya muda mmoja wao aweze kuchukua mahali pa Vashti, na tunajua mwishowe Esther alichukua mahali pale. Lakini Esther alikuwa haelewi ni kwa nini amekuja katika hiyo nafasi katika majira hayo. Hakuwa ameelewa. Wakati huo ndipo Haman aliinuka, na Haman alikuwa ametokana na Agag, yule mfalme ambaye Sauli alikosa kuangamiza. Maana wakati alitumwa akaangamiza wale wa Maleki, kwa sababu wale wa Maleki ndio watu wa kwanza kupigana na Israeli wakati Israeli ilikuwa inatoka Misri. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema ya kwamba atawaangamiza, na walikuwa wametoka katika ukoo wa Esau. Na sasa kwa sababu ya kisiasa, Sauli hakuwa familia ya mfalme. Kwa hivyo baadhi yao wakatoroka, na walipotoroka miaka 100 kadhaa baadaye, tunaweza kuona mmoja wao huyu Haman akiwa na nia ya kuangamiza Wayahudi, vile tu ukoo wa Esau ulikuwa unatafuta kuangamiza Israeli kila wakati. Na Esther hakuwa ameelewa hilo jambo. Na huyu mtu alikuwa anaghadhabika sana kwa sababu Mordekai ambaye alikuwa ni mtu mkuu miongoni mwa Wayahudi ameinuliwa na mfalme, hakuwa na msujudu kama wale wengine. Na huyu Haman wakati huo amepata mamlaka. Kasema huyu mtu nitamuua, lakini sitaridhika kumuua peke yake, ningetaka nimuue pamoja na ukoo wao wote, pamoja na watu wao wote. Ni kusema Wayahudi waliotawanyika katika ufalme wa Medo-Persia. Na wakati anafanya hivyo, naye Mungu alikuwa anaandaa vile ataokoa Wayahudi upande mwingine. Lakini Esther hakuwa na habari ya kwamba ni yeye atatumika. Sasa Mordekai akapata hiyo habari na akatumana kwa Esther. Tumewahi kusema hivyo wakati mwingine. Na alipotumana kwa Esther, Esther hakuwa anaelewa hilo jambo. Alikuwa ni mtu ambaye hajafunguka macho. Namwambia, anarudisha ripoti kwa Mordekai kusema, unajua pale huwezi kuingia bila mwaliko kwa mfalme, na nimekaa hapa siku 30 sijaalikwa. Pale unaweza kuingia tu bila kualikwa ikiwa unataka kuuawa. Kwa sababu hakuwa anaelewa, aliingia katika hiyo nafasi ili aweze kuwa na access, njia ya kuingia katika mfalme kila wakati, kinyume na watu wengine. Ni kama vile siku ya leo Mungu amekuita na amekuonesha mahali ameweka jina lake ili uwe unamwabudu kila wakati. Kila wakati uwe unamwabudu. Na unajua sio kila mtu katika dunia amejaliwa jambo hilo. Ndio maana wakati mmoja sehemu moja ya Kongo ilikuwa wanapigana, na wakati wanapigana Wapentekoste walikuwa wanaomba sana na kufunga kula chakula, na wanaomba sana ili Mungu aweze kusitisha vita vile. Na Mungu anajua wanaomba na anasikia maombi yao. Lakini anatokea mmoja wao, sijui kama ni maono, anamwambia nimesikia mkiomba, lakini sasa kama mnataka vita viishe, muende kwa fulani ambaye ni mchungaji, yeye na kusanyiko waweze kuomba na kufunga siku 3. Wapentekoste wakatumwa kwa waaminio, ili waaminio wakiomba Mungu ataleta mwisho wa ile vita. Lakini kama wangesalia pale, vita vingeendelea ingawa wanaomba. Kwa sababu bi harusi amepatiwa access saa zote. Yeye ndiye Esther, anaweza kuongea na mfalme wakati wowote. Na wakati Esther alisema hivyo, Mordekai akatumana tena, na sasa ujumbe ukawa ni mzito zaidi. Akaambiwa kama hutachukua hiyo nafasi, sasa unaona inabidi asukumwe aingie hapo kwa sababu hakuwa anaona. Kama hutachukua hiyo nafasi kuwatetea Wayahudi, basi Mungu ataleta msaada kutoka kwingineko, na wewe na nyumba ya baba yako mtaangamizwa. Usidhani ya kwamba utajinusuru kwa sababu ya kukaa hapo, lakini wewe na wale wa nyumba yako mtaangamizwa. Na hapo ndipo aliamka, na Mordekai akamwambia, unajuaje hukuja kwenye mamlaka kwa sababu ya kusudi hili? Hakuwa amejua ya kwamba Mungu alimleta pale ili wakati mtu mmoja atainuka dhidi ya Wayahudi aweze kutumika kunusuru Wayahudi. Hakuwa ameona majira hayo, na ndio sababu inabidi asukumwe kwa lazima. Na wakati aliona hili jambo sasa lina hatari kubwa sana, basi akachukua hatua, akasema kama ni kuangamia, hebu niangamie. Na akaambia wale wajakazi wake waweze kufunga na kuomba siku 3 ili sasa aingie kwenye kiti cha enzi. Na akafanya hivyo na akaokoa Wayahudi. Tunajua mambo hayo, sitaki kuingilia sana, lakini alisukumwa pale kwa sababu hilo ndilo lilikuwa jambo mwafaka kufanya, lakini hafanyi hivyo mpaka asukumwe pale. Nilikuambia siku nyingine, Mungu akisema utapitia njia fulani, lazima upitie, kwa sababu Paulo anasema ni nani huyu anaweza kumpinga Mungu? Who can resist his will? Mungu akisema utapitia njia hii, utapitia njia hiyo. Na kile kizuri sana, badala ya kungoja mpaka upitishwe pale kwa lazima, wewe ukishaona njia ni hii, uchukue hatua uweze kuelekea kwa njia hiyo. Ukishaona haya ndiyo mapenzi ya Mungu, basi chukua hatua na uyaendee mapenzi ya Mungu, kwa sababu usipoyaendea bado Mungu atakulazimisha. Na wakati unalazimishwa mara nyingi utakuwa na uchungu, utakuwa na uchungu. Chochote cha kulazimishwa lazima kuwe na uchungu kiasi. Angalia mtu kama Jairo. Jairo yule ambaye tunasoma habari zake katika Agano Jipya. Najua tumeanza kusoma Marko 4. Marko 4 ni mahali hawa watu walikuwa kwenye merikebu na hicho chombo kikaanza kujaa maji, na Yesu alikuwa amelala, na ni Mungu alifanya hivyo makusudi Yesu alale ili hawa wachukue hatua ya kumwamsha. Wachukue hatua ya kuamsha Yesu Kristo, maana sasa wanaona wasipomwamsha watazama. Sasa Mungu akamfanya Yesu Kristo aweze kulala pale, na hawa wanafunzi waanze kuona hatari, ili sasa wamwamshe Yesu kama jambo la dharura. Ni Mungu anafanya hivyo makusudi kwa ili watu waweze kufanya mazoezi ya imani.
Na siku ya leo wakati mawimbi yanatokea namna hii, tunahitaji tumwamshe Yesu. Hata siku ya leo tunahitaji tumuite kutoka historia, tumwamshe Yesu kwa sababu ya hali ambazo zinatukabili. Mara nyingi sana watu wanasinzia, wanalala, badala ya kuwa katika maombi, badala ya kumtafuta Mungu, watu wanalala, nao ulimwengu unazidi kuwa na hatamu juu yao. Tunahitaji kumwamsha Yesu ili aweze kukabiliana na hali ambazo zinatukumba. Angalia Jairo. Nabii anasema huyu Jairo ambaye tunajua bintiye alikuwa amekufa, anasema alikuwa ni mwaminio wa siri. Hataki kusema wazi ya kwamba yeye ni mwaminio. Anamwamini Bwana Yesu Kristo, lakini anajificha. A secret believer. Na Yesu alikuwa anataka huyu atokee hadharani aweze kuonesha ya kwamba ni mwaminio. Kwa sababu nabii anasema hivi, Ukristo si kitu ambacho unaweza kuweka chini ya debe. Anasema hasa kuzaliwa mara ya pili na kupata ile ishara Roho Mtakatifu uhai wa damu si kitu ambacho unaweza kufunika kwa debe. Ni kitu ambacho kinawekwa mahali palipoinuka kama kianga, kwa sababu ya kuangazia watu, kupatia watu mwangaza. Anasema kuna watu ambao wanasema ni Wakristo, lakini unasikia wakiambia wengine kwa ofisi, sasa sikiza, na anamwambia kwa whisper, sikiza sasa, anamnongonezea, mimi ni Mkristo lakini sitaki watu wajue. Anasema ule sio Kristo. Ukristo ni kitu ambacho unachukua upande wako, watu wanajua wewe kuna kitu unasimamia, wewe ni Mkristo, wewe ni mtu wa imani na huogopi vile watu watasema. Lakini kuna wengi sana wanaficha Ukristo wao kwa sababu ya marafiki zao ama wale mnafanya kazi na wao, hutaki sana wajue wewe ni Mkristo. Lakini Mungu kuna hali huwa analeta mahali ambapo sasa utalazimika kujitokeza kama Mkristo. Kuna hali ambayo ataleta mahali utalazimika kuonesha ya kwamba wewe ni Mkristo, na sio Mkristo wa siri, ni Mkristo waziwazi. Kuna hali ambayo ataleta ili ukome kumwaibikia Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu unaona kuna waamini unaweza kupata sehemu yake ya kazi ama mahali ambapo anachangamana na wale watu wa dunia, mahali wanafanya kazi, akiwa pale hangetaka umkumbatie ili hawa wasione ya kwamba yeye ni mwaminio, lakini akiwa kanisani anakukumbatia kwa nguvu yake yote. Nilimwambia changamoto haiko kanisani. Kanisani unakuja kulishwa neno na kutiwa nguvu katika yule mtu wa ndani ili uende upambane na roho ya ulimwengu kule nje. Vita haiko hapa, vita iko kule nje. Na nabii anasema nuru inaangaza vizuri zaidi palipo na giza, na kule nje miongoni mwa walimwengu kule ndiko kuna giza. Na hapo ndipo unatakiwa kuangaza nuru yako katika ule ujirani, mahali dhambi imejaa, mahali ambapo unafanya kazi, unatakiwa kuangaza nuru yako shuleni, kazini, katika kila mazingira unamopatikana, hapo ndipo unatakiwa kuangaza nuru yako. Na kama wewe si Mkristo ambao unaonesha wazi wewe ni Mkristo, Mungu atakulazimisha. Kuna kitu atafanya kilazimishe ujitoe ya kwamba wewe ni Mkristo na uweze kuonesha hilo jambo kwa udhahiri, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu kufanya hivyo. Jairo huyu alikuwa mwaminio lakini wa siri. Yaani hataki kutokea wazi na kusema yeye ni mwaminio, anaamini Bwana Yesu Kristo. Alikuwa ni mwaminio wa siri. Ningetaka tusome vile nabii anavyosema kuhusu Jairo katika ujumbe. Nataka tusome hapa katika ujumbe. Sikia vile anavyosema katika ujumbe unaitwa Kushawishika na Kisha Kuhusika, Convinced Then Concerned. Sikia vile nabii anavyosema, kwa sababu huyu Jairo ni mwaminio wa siri, hataki atokee wazi na kusema yeye ni mwaminio, lakini kuna hali Mungu ataleta ambayo itakufanya ujitokeze na uchukue upande wa Yesu na ujitambulishe na Yesu. Mahali ambapo umekuwa ukiona aibu kujitambulisha, ataleta hali fulani ambayo itakulazimisha kujitokeza. Anasema hivi, anasema Jairus with a corpse in his house, his only child, 12 years old, a little girl. The message come, don't trouble the master because she is already dead. Anasema Jairo alikuwa na maiti pale kwa nyumba, mwanaye Bintie ambaye alikuwa na miaka 12 na alikuwa ni mtoto wake wa pekee. Na ujumbe ukasema ya kwamba msisumbue mwalimu tena kwa sababu huyu amekufa. Mnajua hiyo story ya Jairo ni kwamba wakati Yesu alitumaniwa, binti ya Jairo hakuwa amekufa, lakini alikuwa mgonjwa. Lakini Yesu hakuja mara moja. Kwanza yule bintiye kuwa mgonjwa na hana mtoto mwingine ilimweka wasiwasi sana Jairo. Sasa ikabidi aende amtafute Yesu. Alikuwa mwaminio wa siri, lakini sasa lazima ajitokeze amtafute Yesu hadharani. Aliachilia hilo jambo liweze kufanyika namna hiyo ili huyu mtu aweze kujitokeza, ili uone Mungu huwa anafanya kazi. First he said to Jesus, kabla ya huyu mtoto kufa, wakati alikutana na Yesu, rather he said to Jesus, "My little girl is even now dead, but I'm convinced." Kasema binti yangu mdogo amekufa, lakini ninashawishika. Akasema hallelujah, come lay your hands on her, she shall be alright. Convinced. Akashawishika na sasa ametokea hadharani ili amkiri Yesu mbele ya watu. Na hapo awali alikuwa ni mwaminio wa siri. Nabii anasema he had heard of Jesus, alikuwa amesikia mambo ya Yesu. He knowed his works, alikuwa anajua kazi za Yesu. He was a secret believer, alikuwa ni mwaminio wa siri, hataki kujitoa waziwazi na aseme yeye ni mwaminio. Nimewahi kukutana na watu kama hao katika ujumbe. Down in his heart, mle chini ndani ya moyo wake, he believed that that was the Son of God. Aliamini ya kwamba huyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. He was thoroughly convinced it was, alikuwa anashawishika ni kweli. You know, isn't that strange? Na hiyo si ni ajabu. God forced him to the issue, lakini sasa Mungu anamlazimisha hicho ambacho alikuwa anaamini kwa siri na hajitokezi kama mwaminio, sasa analazimishwa kujitambulisha na Yesu waziwazi ili wengine wajue ya kwamba yeye ni mwaminio. Asionee neno aibu, kwa sababu kuna watu ambao ni waaminio lakini wanaonea neno aibu. Ndio maana unakuta ndugu mahali pa kazi, nataka kumkumbatia, anaweka joint hapa, ana lock mkono hapa ili usimkumbatie wengine wasione, kwa sababu anamwaibikia Bwana Yesu Kristo. Na Mungu kuna jambo atafanya likulazimishe kujitambulisha na Yesu Kristo. Na nabii anasema God knows how to force you. Unaona vile anasema, ikiwa ni kitu ambacho unatakiwa kufanya kwa sababu umeonyeshwa njia ni hii na kisha unazubaa, nabii anasema Mungu anajua namna ya kukulazimisha. God knows how to force you. Anajua namna ya kulazimisha uingie katika hiyo hatua. Nasema right. Sometimes he gives you sickness, everything else, just to force you to it, show your color, what you are. Mungu, kuna wakati Mungu atakuletea maradhi na yale mengine yote akulazimishe ili uweze kuonesha rangi zako, uoneshe wewe ni nani. Mungu atalazimisha, kwa sababu watu wanajua ya kwamba wanatakiwa kuingia katika hii hatua ama ile hatua, lakini watu wanakosa kufanya hivyo, na Mungu anataka waende katika hiyo hatua. Kwa hivyo kuna jambo atalazimisha. Ni kama yule ndugu alikuwa anaitwa Busty Rogers. Busty Rogers alikuwa ni ndugu zamani za ndugu Branham, na mwishowe ndugu Branham wakati Busty Rogers alikufa alimzika, lakini alikuwa anajua wahubiri wengi kabla ya kuja katika maskani. Sasa Busty Rogers alikuwa na hii desturi, akiwa ni mgonjwa, badala ya kuweka imani yake katika Mungu, anakimbia kwa Oral Roberts. Anasema Oral Roberts ataniuliza shida iko wapi, kama ni kwa tumbo ataniwekelea mkono na aniombee. Kasema hiyo ikishindikana nitaenda kwa T.L. Osborn, naye kuna vile atafanya. Alafu anasema hao wote wakishindwa nitaenda kwa ndugu Branham na ataniambia kwa upambanuzi shida yangu ni nini na nitapona. Na siku moja akapatwa na maradhi. Na alipopatwa na maradhi akaenda kwa hao wahubiri kama alivyosema na hakusaidika. Akaja kwa ndugu Branham, Mungu akakosa kupatia ndugu Branham upambanuzi juu ya Busty Rogers, kwa sababu alikuwa anaweka tumaini ndani ya watu, alikuwa anaweka tumaini lake katika wahudumu kama watu na sio katika Mungu ambaye anatumia hawa wahudumu.
Na Mungu angetaka Bus Rogers aende hatua juu zaidi, aweze kuweka imani yake katika Mungu mwenyewe. Na wakati ilishindikana mambo hayo yote, akajipata kwenye kitanda cha hospitali. Ameshapita wahubiri wote, hata ndugu Branham, na hakuna mahali amepata msaada, kwa sababu yeye akienda kwa wahudumu alikuwa anaendea wahudumu kama watu, ati watu watamsaidia, badala ya kuona Mungu ambaye anatumia watu. Na wakati alikuwa katika kitanda cha hospitali akiwa amezidiwa sana, akiwa pale katika kona ya hospitali kwenye ward, upinde ukatokea pale karibu na kitanda, na ule upinde ulikuwa ni agano. Mungu akamwambia hutakufa lakini utapona. Na kutoka hapo Bus Rogers sasa angeweza kuweka imani yake katika Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anajua namna ya kulazimisha mtu ingie katika hiyo hatua nyingine. Na ukisubaa sana mahali hapa na Mungu anataka uende mbele, kuna vile atafanya. Wakati mwingine itakuwa na maumivu, lakini lazima usonge na kuondoka hapo uende mbele. Ni lazima ufanye hivyo. Na siku, ni kama vile tunajua tai anafanya, akiona watoto wake wamekaa sana kwenye kiota na wanatakiwa kuanza kufanya mazoezi ya kuruka angani, lakini wamekawia sana, kuna vile anafanya, anaenda mawindoni, anashika mawindo kuwaletea chakula, kwa sababu najua desturi ya tai ni kwamba anatumia kinywa chake kupatia watoto wake ile nyama. Ni kama Mungu akitulisha neno, alitumia kinywa cha nabii. Unaona? Na tai anafanya hivi kwa sababu anataka wale watoto wake waanze kuchukua hatua nyingine. Anakuja na ile nyama na anahakikisha wale watoto wake wanamwangalia. Lakini wakati anakaribia pale hataleta nyama, anatafuta mtu ulio karibu na anawekelea ile nyama kwenye matawi. Na saa hiyo amekawia sana, labda siku yote, kwa hivyo hawa watoto wake wana njaa. Ni kwa sababu angetaka wachukue hatua ya kuanza kuruka. Wanaona nyama ndiyo ile pale, lakini tuko hapa na tuna njaa. Wajaribu kuruka, kwa sababu wasiporuka watazidiwa na njaa. Ni yeye akitaka waende hiyo hatua nyingine. Na Mungu anafanya hivyo, lazima afanye jambo ili uweze kuingia katika hiyo hatua nyingine. Na Mungu atakusukuma kama utakawia katika hiyo nafasi ya comfort zone, Mungu atakusukuma uende hapo pengine. Unaona? Ikiwa ni mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu, unajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni fungu lako, unatakiwa kuzaliwa mara ya pili, ataleta kiu kikubwa sana mpaka utahisi ya kwamba kama hutapata kitu cha kuridhisha basi utakufa. Ataleta jambo kama hilo, na ni yeye ataleta jambo hilo ili uweze kumtafuta, na wakati utamtafuta kwa moyo wako wote, Biblia inasema ya kwamba Mungu atapatikana. Unajua unatakiwa kuzaliwa mara ya pili, lakini hili jambo una delay, unalisukuma, unasema someday, siku moja ninajua hili jambo litanitendekea. Lakini Mungu anataka sasa hivi ujazwe kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo kuna hali ambayo ataleta ikufanye ukose amani mpaka hili jambo liweze kutulia ndani ya moyo wako. Mungu angetaka uweze kuwa na imani kwa sababu ya uponyaji. Maana nabii anasema siku ya leo watu wametoa uponyaji kutoka kwa Mungu na wakawekelea kwenye meza ya daktari. Ati hapo ndipo kuna uponyaji. Wametoa uponyaji kutoka kwa Mungu, sasa Mungu hana uponyaji na uponyaji wameweka katika meza ya daktari. Na wakati mwingine mtu anashikwa na maradhi, matibabu baada ya matibabu yanakosa kukusaidia kwa sababu Mungu angetaka. Na hatusemi ya kwamba daktari wanafanya kazi ya shetani, sio kazi ya shetani, lakini huwezi kuweka tumaini lako katika madaktari. Nabii anasema madaktari wanasaidia nature, wanasaidia maumbile, lakini imani yako huwezi kuweka kwenye madaktari, unaweka imani yako katika Mungu. Ndio sababu kuna wakati unaweza kupitia matibabu na ukose kupona, kwa sababu imani ya uponyaji hukuiweka katika Mungu. Na Mungu atafanya jambo akulazimishe madaktari wafike waseme tumefika mwisho, tunaona urudi nyumbani. Ili sasa uweke tumaini lako katika Mungu. Imani ya uponyaji uiweke ndani ya Mungu. Ni Mungu anafanya hivyo akitaka uende hiyo hatua iliyo juu zaidi. Kama hawa watoto wa tai nimekuambia. Labda wewe ni mtu ambaye ni muoga ama unaibika kushuhudia neno la Mungu kule nje. Unajua kila ndugu na kila dada ni shahidi wa Bwana Yesu Kristo. Hatusemi ni mhubiri, tunasema ni shahidi. Ni shahidi. Unaweza kukutana na mtu Umwambie kuna ujumbe na kile Mungu amefanya katika majira haya. Kila ndugu na kila dada ana haki ya kufanya hivyo. Hiyo sio kusema ni wahubiri, lakini kila mwaminio ni shahidi wa kushuhudia kile ambacho kimefanyika wakati wetu. Na labda wewe huna ujasiri wa kushuhudia. Sasa kuna hali zitaletwa pale na utajipata unashuhudia. Unaona? Utajipata unashuhudia kile ambacho naamini. Mungu anajua namna ya kukusukuma uingie katika hilo jambo. Kwa sababu kuna mwaminio ambao wanaishi na watu miaka mingi sana, na hawa watu hawatakuja kujua naamini nini. Hawatakuja kujua naamini nini kwa sababu ni mtu ambaye anaaibika ama hana ujasiri wa kushuhudia neno mbili tatu ya kile ambacho anaamini. Sasa Mungu atakulazimisha vile alilazimisha Jairo ili uweze kushuhudia kile ambacho unaamini. Mungu atakulazimisha uweze kujitambulisha na Yesu Kristo. Na unajua Yesu Kristo siku ya leo anapatikana katika ujumbe wa wakati. Kwa sababu nabii anasema Kristo anafunuliwa katika neno lake mwenyewe. Huwezi kumpata mahali pengine, unampata katika neno ambalo amefunua katika majira haya. Huwezi kumpata mahali pengine. Na kama umekuwa mwaminio wa siri, hutaki watu wajue kuna jambo unasimamia, yeye anajua namna ya kukufanya utokee. He is going to out you. Anajua namna ya kufanya utokee. Unaona alileta maafa, kwanza maradhi katika nyumba ya Jairo na kisha maafa ili Jairo aweze kutokea amtafute Yesu hadharani kwa sababu anahitaji msaada. Na Mungu anajua namna ya kufanya mambo haya. Na kama unajua kuna udhaifu katika maisha yako, najua tukijua tuna udhaifu tunapeleka kwenye madhabahu. Sasa ukijua una udhaifu katika maisha yako, peleka kwenye madhabahu. Na hata kama hutapeleka, bado Mungu atakulazimisha jambo fulani lifanyike ili ule udhaifu uweze kuondoka. Ni kama yule dada alitambua shida yake ni hasira, kamwendea ndugu Branham katika foleni, kasema, ndugu Branham, niombee niweze kuondoka na hasira. Na nabii akasema, baba, muongeze majaribu. Kwa sababu alijua kwa njia hiyo akijaribiwa leo na kesho hasira inapanda na siku nyingine, mwishowe hilo jitu atalishinda na itakuwa chini ya miguu yake. Sasa tukijua kuna mahali kuna udhaifu, ni heri tumuendee Mungu tumwambie atusaidie. Maana hata tusipomwendea bado atakulazimisha. Unaona jambo hilo? Mwaminio ana wajibu katika kuimarika kwake. Japo Mungu ameleta ujumbe, ameleta nguzo ya moto ambayo inatuhuisha, ameleta zile ofisi tano za huduma, lakini mwaminio binafsi bado ana wajibu katika kuimarika kwake. You have a responsibility. Ana wajibu katika kuimarika kwake. Kwa sababu kama Mungu amesema njia ndiyo hii, lazima upitie njia hiyo. Na usipopitia, Mungu atakulazimisha. Kwingine itakugharimu, italeta maumivu, lakini Mungu lazima awe na njia yake. Mwishowe lazima Mungu awe na njia yake. Na Mungu atusaidie sana. Hebu tutafakari maneno hayo. Ningetaka tuombe. Wakati wetu umeisha. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunahimidi jina lako, na jina lako ni takatifu Bwana, na umetuonesha mahali umeliweka kwa sababu ya kuabudiwa. Asante Baba, pokea sifa na shukurani na heshima Bwana kutoka kwetu. Tusaidie Bwana kuambatana nawe. Tusaidie Bwana kutii neno lako kwa kila njia. Tusaidie Bwana kuwa na nia iliyo tayari kufanya mapenzi ya Mungu kila wakati pale yanapojulishwa kwetu. Asante Baba, tusaidie kutembea kwenye mapito ya damu, kwenye njia ya wenye haki Bwana, bila kuyumba na bila kuelekea kushoto ama kulia. Ninaomba Bwana utukuke katika maisha ya kila mmoja wetu, na yote ambao sio neno Bwana uweze kutuondolea Bwana kupitia sadaka ya mwanakondoo. Nguvu za damu ya Yesu Kristo ziweze kuondoa kila hatia na kila kitu ambacho kimepotoka katika maisha yetu. Asante Mwenyezi Mungu, mtembelee kila mmoja wetu, muoneshe haja yake Bwana, na msaidie Bwana kujitoa kwako kwenye madhabahu yako, ili uweze kuondoa chochote ambacho Bwana hakikupendezi katika maisha yetu. Hebu na maisha ya kila mmoja wetu yaweze kuwa ni sadaka iliyo na manukato mbele yako Bwana. Asante Baba, wote ambao ni wagonjwa, ninaomba msaada kwa njia ya uponyaji, uweze kuguza mwili wa kila mmoja ambaye anateseka na uweze kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu ni zako.
Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.